Hello people of the internet, good morning. I just woke up here in Lodwar. You can see how the sun is reflecting in my face. It's just 7:15 in the morning. Right now, I'm not feeling as hot as yesterday night. I think because the heat has not caught up with the day. So though my fan is still on. So what I'm going to do right now, I'm going to tidy up the space. Yeah, take a shower, go have tea, and also go meet the rest of the team. I wanted to do something before I leave. I wanted to show you the place that I slept. This is the place that I slept. That is the hallway. And this is generally the place that I slept. So look at that. They have flowers here and a very huge balcony. Though I feel like the town is quite deserted. There are not so many people around. You can see that way, that way. Guys, imagine all the sun you're seeing out right now. It's just 7:15 in the morning. So this place is usually very, very, very sunny and hot during the day. I hope I'm going to manage and keep up with the heat of Lodwar. So there's this lady, she's riding a motorcycle. Let me show you guys. There she is. I don't know whether you guys can see her. Yeah, casually riding a motorcycle, and it's rare to see a lady on a motorcycle like that. So guys, that's just a view of this place that I spent the night in. Oh, they have very beautiful flowers here. I didn't see this last night. Let me go back in, prepare myself so that I can go and meet the rest of the team. And as I promised you guys, today I'm going to take you on that tour of the lorry, a 360 of the lorry. Going to give you a 360 view of it, how it looks, and on the outside and also in the inside. And I'm going to speak to the driver as I promised you guys yesterday. So guys, let me prepare and let's meet on the journey, because today we are leaving the tarmac road. We're going to go off-road later on today. And I think it's really amazing being on rough road than even being on tarmac road, because there's a lot to show than much to show on good roads. Yeah. So let's go. Let's have a shower and let's go take tea together. See you in a few.
I'm already sweating, guys. I hope I'm not forgetting anything. Yeah, so guys, niko na mzee wa kazi hapa, mzee mzito, mnamjua from TikTok videos and huyu mzee is from Turkana, ni mzaliwa and we work together. Na leo I want him to tell us a little bit history about Turkana. Yeye ni mzaliwa. So mzee, ulizaliwa Turkana, right?
Yes, Turkana.
Yeah.
So I grew up Turkana. So Turkana ndio nyumbani.
Yeah. Na hii town ilikuwa inakaaje ukiwa kijana ama ilikuwa inakaa tu hivi?
Hii town ilikuwa haijajengwa vile unaona saa hizi. Ilikuwa bado nikikaa kama kasoko soko hivi, lakini saa hii naona kama imegrow sababu maisha imebadilika.
Yeah.
Ilikuwa zamani watu walikuwa wanatumia tu mbuzi kuuza, kukula, lakini saa hii vitu ya kuuza mbuzi na kubadilisha na unga, kubadilisha na hiyo barter trade.
Biashara main ilikuwa ya kuuza mbuzi wakati hiyo. Yeah. Barter trade. Yeah. Na sahi imegrow ama bado anafanya mbuzi sana?
Lakini saa hii imegrow, lakini bado hiyo barter bread iko, lakini sio kwa unga na nauza na pesa. Leta mbuzi na bargain bei kwa pesa.
Yeah. Na in terms of growth, hii town imegrow sana, eh?
Imegrow sana sana, sio kama
Yeah. Imebadilika sana, sio vile ulikuwa ilikuwa ukiwa kijana.
unajua, unaona saa hii kuna lami, kuna nini, nakaa kama Nairobi.
Eh.
Nakaa kama Nairobi.
Na hii town in terms of tourism, kuna tourist wengi wana visit Turkana, Lodwar.
Tourism ni kidogo sana, ni kidogo sana kwa sababu Waturkana walimaliza wanyama yote, hakuna hata moja unawaona.
Wakuja kuona.
Hakuna. That's why tourism anakuja tu kwa sababu ya lake, kuangalia lake na kurudi.
Lake Turkana iko hapa.
Lakini Turkana yuko karibu.
Lake Turkana iko karibu hapa tu chini, eh? Yeah, so mzee ni mzee wa nguvu kama umesikia.
Hiyo tu. Naitwa Mzee Salim, Uncle Salim.
Yeah.
Uncle Salim.
Yeah.
So, see you.
Yes, see you, but Lake Turkana is just around vile mzee amesema. Na hapo around Lake Turkana kuna nini hizi ma highlands pia ziko hapo.
Yes, kuna islands.
Yeah.
Kuna Central Island na Northern Islands ambayo ndio tourism na saa zingine wanakuja kuangalia, kuvisit.
Wanakuja kuangalia. Yeah. Na hapa Lodwar kuna ile mlima iko na msalaba huko juu. Hiyo mlima inakuanga ya kazi gani?
Hiyo milima inaitwa Lord Hiyo ni ya shule, hiyo milima ni ya shule high school, Lodwar High School.
Oh. Ile msalaba iko pale juu ama hiyo?
Sio tu ni sanamu ya Catholic, inamaanisha ni
Oh, Catholic ndio waliweka hiyo msalaba.
Catholic.
Okay.
Ni mambo ya Catholic hiyo.
Yeah, so mzee tunaenda naye on this journey. Utakuwa unamuona pia, utakuwa unamuona sana, mtakuwa mnamuona sana and mzee, safari iko sawa, si ndio?
Safari iko sawa, lakini bado mbali.
Yeah.
Bado njiani, bado hiyo ni konjo.
Yeah.
Bado.
Leo tunaingia kwa rough road na tunaacha mambo ya lami, so it's gonna be bumpy ride all the way, si ndio?
Yeah.
Haya, so see you later and ushapatana na mzee one on one and bado driver of the beast. Niseme ile lori yetu tunaita beast mzee.
Beast.
Yeah. So tunaenda kucover beast later. You're gonna see the beast in a while. Stay there.
Stay there.
Huko tunaenda sasa pande ya Sudan, Ethiopia. Yeah.
Kilomita ngapi kutoka
Ni mbali. Tulala kwa njia ndio tufike kesho.
Sio lazima.
Eh?
Hapa tunalala tunaenda wapi?
Tunaenda Lokitaung.
Na ni mbali.
Eh, tunaweza fika jioni.
Jioni.
Eh.
Kama jana.
Kama jana ama pengine mapema kidogo kulingana na vile tutaenda.
Oh.
Yeah.
Kuingia ndani ni mbali.
Eh, ni mbali. Ni mbali. Mbali sana, ni mbali bado kidogo.
Hizi miti zinakaa mzuri sana.
Naona kama zile za nini za bahari.
Za Mombasa.
Yeah.
Ameulizia
Ameulizia hata tukiwa hapo hivyo.
Ama ako na mzinga.
Ameulizia tukiwa hapo. Ameambiwa atapata huko.
Oh.
Daktari ndio nimemwambia atapata huko.
Akikosa.
So guys, we are on our way. We tumeshaacha tarmac road, we are on the rough road and we made a stop here for lunch. Niko na mzee hapa. Mzee, salimia watu tena bwana.
Mzee amechoka bwana, mzee amechoka bwana, nataka kulala.
So yeah. Tumesimama hapa for lunch, si ndio?
Nataka kulala sasa.
Yeah.
Tumesimama kupumzika kidogo, tuchukue ka lunch kadogo.
Yes.
Alafu sasa ndio tuelekee mbali bwana, tunaenda mbali wewe.
Hii mzee napenda kurukaruka. So we stopped here for lunch and let me just take you around. You see how the team, we are having lunch inside this place. It's a thicket kinda, and all vehicles are here.
What do we have? Salami? And